Hii mechi ambayo imetoka Sholo Mwamba na Bad Nation, kumekuwa na malalamiko, Sholo Mwamba amelalamika sana.
Malalamiko wapo kwenye mpira, malalamiko wapo kwenye mpira. Sote mpira ni mchezo wa ulalamishi. Yaani maana yake anayefungwa hawezi kukubaliana na matokeo. Mpira yaani ni wachache sana ambao wanafungwa wakasema kwamba leo tumefungwa kimpira. Kwa sababu faulo maana yake sio mpaka mtu atolewe damu au avunjwe mguu. Ni mchezo ambao mwenzio anapowahi mpira ukagusa mwili wake, hiyo ni faulo. Kwa hiyo usimpangie mwamuzi faulo aweke wapi. Shamba mzuri eh? Kwa hiyo manake tujifunze kuridhika na matukio yanayotokea kwenye kiwanja. Ndio football iko. Ndio maana FIFA kaanza na FIFA fair play. Unajua maana yake? Yani ile fair play maana yake kwamba unapocheza cheza, sio tena ukachukua vita wakati mpira sio vita. Vita mpira inakuwa ni pale kwenye dakika 90 pale. Lakini kuna matukio yakitokea unatakiwa mkubaliane nayo. Upanguse mikono useme kwamba fair play, shughuli imeisha. Mfano hai, sisi tulipata goli wakasawazisha. Goli lao la kusawazisha watu wengi walilalamika kwamba wamefanyaje? Wameshika. Hatukumlaumu mwamuzi. Tukaita wachezaji wetu kwamba fair play, jipangeni, chezeni mpira. Shamba mzuri, ndio mpira. Pengine wao baada ya siku kupata ile penalti. Penalti sio goli. Ni faulu ambayo ni mpigaji na golikipa. Kipa kacheza. Si ndio? Sasa wame riski kuondoka wakati sengine ingekuwa kitu kizuri, wangebakia pengine kipa angecheza ile penalty au wangefungwa, wangesawazisha, yote ilikuwa inawezekana. Kwa hiyo ni football tu, ila tu tusijenge uhasama, tusijenge uadui. Hivi vitu vya kawaida kwenye mpira, matokeo kama hayo yapo, kufungwa kupo, sare, kudraw, kushinda, vitu vya kawaida. Kwa hiyo cha msingi wajipange toka msimu ujao, huu ndo mwanzo.
Watu wamekuona Ricardo leo, labda tutegemee kwamba siku moja tunakuja kumuona Diamond Platnumz, kwa sababu uwepo wako unaonyesha kabisa kwamba kuna amani na upendo kwenye maisha yetu ya kawaida.
Bwana huyu ni fundi Momo, huyu ndo fundi wa mpira.
Na wewe ni fundi wa mpira na ni kaka wa Diamond. Tutategemea siku moja labda tukamuona Diamond kwenye mashindano ambayo kaanzisha Alikiba.
Sasa hivi vitu ni passion najua. Hivi vitu sio, unajua kila mtu na kile anachokipenda. Shamba mzuri. Mimi na nini, yani asili yangu napenda mpira. Shamba mzuri na uwanja ile naambia uwanja huu sisi ndio uwanja wetu kufanya mazoezi hapa. Yaani kwa wiki tunafanya mara 3. Kwa hiyo ni kitu ambacho tayari ishaingia kwenye damu yetu. Uwanja toka unaanza siku ya kwanza tuko hapa. Una miaka 4 sasa. Kwa maana damu tayari ishaathirika na hichi kitu. Ndio maana ilivyokuja mashindano imekuwa ni sehemu ambayo inatusaidia kwanza kutoka kusali tarawih, muda wa kusogea baina ya tarawih na daku. Ukikaa nyumbani muda mwingine unajua bored ile. Kwa hapa kuna kufanya kidogo uje ustarehe, uenjoy, uangalie, unasubiri muda wa daku, ule daku, pumzike, usali tahajudi, pumzike, ulale, shughuli maisha yao, usubiri alfajiri tena.
Lakini mashindano yenyewe umeyaonaje, jinsi ambavyo mwamko wa watu na jinsi ambavyo watu baada ya iftari wanakuja kukusanyika hapa na kuangalia timu mbalimbali zilikuwa zinachuana?
Jambo lolote ambalo unaliona linapata watu maana yake lina uzuri ndani yake. Ingekuwa hakuna uzuri basi watu wasingekuwepo. Kwa kitu kinachovutia watu ndio huwa wanakipenda. Ndio maana watu wao unaona ishakuwa ni starehe. Na hata jana watu walikuwa, hakuna mechi hapa, ila watu walikuwepo hapa. Kwa tayari kwanza washasaidia hata wenye uwanja kuwapa mashabiki kwamba kujua kwamba ukienda Mikocheni sehemu fulani kuna uwanja watu wanafanya mazoezi ama wanacheza mpira.
Bana, cha mwisho Momo, wewe ni mdau mkubwa sana wa football hapa Tanzania, kila mtu anafahamu na umekuwa ukichambua soka. Kwa uzoefu wako, kwa hii miaka kadhaa ambayo Simba na Yanga wamekuwa wakicheza ama wakishindwa kutokea timu moja au nyingine, kwa wewe ambao unavyoona dabi ipo ama haipo?
Sasa kwa bahati mbaya mimi, unajua jambo ukirudia sana mwisho utakuwa na majibu mengi mengi mengi. Na nishalizungumzia sana ile jambo, nimelizungumzia. Kwa sasa ukisema uizungumzie tena utakuwa unatoa hapa, utazungumza hivi, kesho utazungumza hivi, kesho kutwa, kwa utakuwa sio mtu mwenye msimamo. Utakuwa kwa sababu unataka kila saa fanya uzungumze. Majibu yake mimi nishazungumza, shamba mzuri. Dabi kuchezwa hawa ni maamuzi ya Yanga wenyewe. Ndio, isipochezwa hawa ni maamuzi ya Yanga wenyewe. Unajua mpaka sasa hivi yani wenyewe wanasema busara ipo kwenye mikono ya Yanga. Shamba mzuri. Kwa hiyo hata kama ikitumika nguvu nyingine lazima waombe tena Yanga. Yaani hakuna kingine zaidi ya kuomba nani? Kwa sababu ndio kipo hivyo. Kwa sababu ukisema labda uende kwenye sheria pia, kwamba hiyo sheria Yanga watakwambia kwa nini isingetumika mwanzo. Shamba mzuri.
Kwa nao wana pointi za msingi. Sasa mzuri. Kwa hiyo maana sasa hapa kuanzia hao wanaongoza mpira labda ikienda kiserikali lazima itumike busara, sio tena sheria. Kama mfano ilivyokuwa kwenye issue ya Faisal. Mwana Faisal pale, Mheshimiwa Rais akusema si Faisal mwacheni, aliomba bana viongozi wa Yanga na Faisal kaeni muyamalize kwa busara, si ndio? Wakakaa kamaliza Faisal hivi pesa kiazam. Kwa hata hili pia, yani Yanga sasa hivi ndio wanasema, yani wa Yanga ndio wameshika mpini. Waliobaki wote wameshika makali. Na hata mfano wao wanawalazimisha labda kwa kebewe zao kwamba kwani mtaki kucheza? Mbona nao pia hakutaka kucheza. Sasa mzuri, kwa nao watakiwa wawe wapole tu. Wawe wapole. Tena unajua na hivi wanavyofanya hivi ndio nazidi tena kuwafanya wenzao sasa nao wazidi kubaki kwenye msimamo wao. Bora wao wakae kimya kwa kuwa wao walifanya utaratibu wao na wakafanikiwa nao, wakae kimya ili wenzao nao labda at least labda ukimya wao wakafanya labda okay, twende tufanye tukacheze. Yes, ndio iko hivyo.
Lakini serikali hairuhusiwi kuingilia Momo.
Sasa kwani unajua sasa kuingilia sasa nategemea mnaingilia vipi? Kwani sipo, kwani kila sehemu kuna waziri wa michezo, si ndio? Kuna ziko protocol kila sehemu za serikali ambazo zipo. Inategemea mnaingiliaje. Sasa kwenye busara maana ukisoma, ukisikia maana ya busara, maana yayo ndio sasa sio kuingiliwa hapo. Maana hapo ni kuombwa. Kuingiliwa maana yake ni kusema kwamba mtake mstaki nitacheza. Na atasema hatuchezi. Maana yake hapo nini sasa? Unamtuma huyo sasa apeleke mashtaka wapi? Kwenye mamlaka ya nini ya mpira. Watakuangalia nini sababu? Kumbe sababu ni hii, ban, shughuli imeisha. Kwa hiyo maana ya busara, mtu hapo haingiliwi wala alazimishwi. Mtu hapo anaombwa. Ndio maana ya busara, mtu anaombwa kwa faida labda ya nchi au kwa faida ya mpira. Ndio iko namna hiyo.
Neno lako la mwisho kutokana na mashindano haya.
Superb, mazuri. Nimemaliza. Asante sana.
Asante sana.
Clever vipi? Mbona uko nyumbani saa hizi? Au na wewe shamba limekushinda kama mimi eh?
Unafeli wapi Mashaka? Yaani hadi leo unategemea kilimo cha mvua rafiki yangu? Mimi hapa nilipo naweza kuona kila kitu kwenye shamba langu. Watumishi wazembe nawaona, nina mitambo ya kisasa ya umwagiliaji, nimeweza kuweka teknolojia za kisasa shambani na mambo mengi yanaendeshwa kwa mitambo tu. Ingekuwa hujamaliza pesa, ningekuambia unipe oda zako. Mashaka, acha ushamba. Ina maana kazi yote inayofanywa na serikali ya awamu ya sita wewe huoni? Hakuna kijiji cha Tanzania ambacho hakijafikiwa na nishati ya umeme. Yaani serikali ya awamu ya sita haina deni. Wewe jitahidi fanya maombi, lipia uletee umeme haraka mpaka shambani kwako. Mimi nayaweza yote haya kwa kuwa gharama za uendeshaji ni nafuu sana nikitumia nishati ya umeme. Utajanjaruka lini Mashaka wewe?
Nishati ni maendeleo. Umewaka huo.
Tangazo hili limeletwa kwenu na Wakala wa Nishati Vijijini, REA.